Anaongoza nchi. Anatokea mtu tu kutoka wilaya fulani anadharau comedian. Pua. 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 Lakini pili ni waombe radhi wanamuziki wa dance. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Niwaombe radhi sana wanamuziki wa dance. Jana mmezalilishwa, watu wamejiona wenyewe ndio wenyewe. Na kati nyinyi ndio mmewapokea katika hii industry. Wengine walikuwa wanakuja kuomba kwenye majukwaa yenu japo watoe vocal tu. Leo hii hawa watoto mliowapokea hata adabu, heshima tu ile imekosekana. Nidhamu ya kukaa chini tukayaongea imekosekana. Utashi na weredi umekosekana. Niwaombe radhi sana wanamuziki. Bila mimi haya msingepitia. Niwaombe radhi watu wa rege. Niwaombe radhi watu wa injili. Mtu anatamka, we unapata wapi nguvu ya kumwambia kiongozi wako we rasta wewe? Umekosa nidhamu. Umekosa nidhamu. Unamuita kiongozi wako, katibu wako, we rasta wewe. Na mimi kama msemaji wa industry ya wanamuziki Tanzania nampa masaa 48. Nampa masaa 48. Tena hili niko serious nalo. Nikirudi hapa pata chimbika. Nampa masaa 48 awaombe radhi. Awaombe radhi wale wote aliowafedhehesha Watanzania. Watanzania wanapenda taarabu, wanapenda muziki wa dansi, wanapenda kwaya,
Bongo Flava.
Bongo Flava na miziki yote. Awaombe radhi Bongo Flava, amuombe radhi kiongozi aliyemuita Zumaridi. Unamuita kiongozi Zumaridi, jamani. Unamuita kiongozi Zumaridi. Wewe kweli unapata wapi nguvu ya kumuita kiongozi wako Zumaridi? Amuombe radhi tivu wake. Amuombe radhi wanamuziki wa taarabu. Aombe radhi wanamuziki wa dansi. Aombe radhi kwa kwaya, aombe radhi kwa uongozi mzima wa shirikisho la muziki. Nitaushangaa uongozi wa shirikisho la muziki kama utawakalia kimya wale ambao hawana nidhamu na shirikisho. Hatuwezi kwenda na watu ambao wanalikebei shirikisho wakati hata tukiwaita kwenye vikao hawaji. Leo wangekuwa watokaji wazuri kwenye vikao, wangekuwa washiriki wazuri wa shirikisho, msemaji nisingekuwa mimi, wangekuwa wao wenyewe. Mimi shirikisho ni kama mwajiriwa tu, njoo tufanyie kazi. Baya lipi? Nataka kuharibu mkate wangu. Wanatoka wanaongea kwa jazba. Namtoa masaa 48. Wale wote waliokebei na kuwakebei wenzao na kuwaambia wajitoe. Nyie nani mnatamka watu wajitoe? Nani? Mnapata hiyo nguvu wapi? Sifa hiyo mmeitoa wapi? Kiburi. Kiburi. Hicho kiburi kina mwisho. Hakuna aliyeishi milele dunia hii ya leo.
It's true.
Hakuna. Fedha ina mwisho. Ubunge una mwisho. Vikaratasi mpe huyo namtaka huyo, vimekwisha.
Sasa hivi ni haki bin haki.
Haki bin haki. Ndugu zangu, nimekuja hapa sio kujiuzuru, naendelea na kazi. Naendelea na kazi, niko vizuri na sijaanza kazi bado wanapuyanga. Je, nikianza itakuwa balaa.
Hata ofisi sijakabidhiwa.
Hata ofisi sijakabidhiwa wala sijui kwa. Lakini nataka niwahakikishie katika uongozi wangu, kama tulikuwa tuna milioni 5, marafiki zangu wako tayari kusaidiana kutia hekalu kwa ajili ya tasnia ya muziki.
Tuko tayari kuunia huu muziki na tuko tayari kusonga mbele, tuko tayari kushirikiana, na kama ikifika muda kweli nahitaji kuondoka, nitaondoka, lakini sio niondoke kwa kutenganisha watu. Niondoke kwa kuunganisha watu. Niache shirikisho la muziki likiwa na umoja wa kweli. Niko tayari kujiuzulu, lakini sio kwa kuondoka na watu. Narudia, sitaki kuondoka na watu, nataka niwaache watu wakiwa na umoja wa kweli. Nataka nijiuzulu nikiwa nasema, Mungu, Mungu ulinipa nafasi hii, ona hawa niliowacha walivyoshikamana. Sitafuti baraka ya shetani, naitafuta baraka ya Mwenyezi Mungu ya kesho yangu. Sitaki kuwa kiburi. Nawashukuru wote walionitukana, nawapenda sana, maana mimi bila kutukanwa, chura bila kupigwa naenda haendi. Unaweza kukimbia tu bila anayekukimbiza, lazima uangalie nyuma, nakimbizwa na nani? Nawashukuru wale wote wanaoniunga mkono, nawashukuru ndugu zangu kwa namna moja ama nyingine, tumesimama na nyinyi, marafiki zangu, waandishi wa habari, viongozi mbalimbali, tuungane kujenga nchi. Kama mwanashirikisho una hoja za msingi, nenda kwenye vyama vyako, toa mawazo yako, watayaleta kwenye bodi, watajadili, lakini sio kihunihuni ukasema unaweza kumtoa package.